Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, tunaendelea kuzungumzia kundi la tatu katika makundi ambayo Allah tabaraka wa taala aliyataja mwanzoni mwa suratu Al-Baqara. Kama mnavyokumbuka, zilikuja aya 4 zikazungumzia sifa za waaminifu na zikaja aya 2 zikazungumzia sifa za makafiri, na hivi tumezianza aya takriban 13 zinazozungumzia sifa za wanafiki. Leo tutaanza aya nambari 9, kauli yake Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Ndio kauli ambayo tutaianza leo. Wafasiri wakatuambia katika tafsiri, yatawahamuna bijahalihim annahum yukhadi'una Allah, yatawahamuna bijahalihim, wanafikiria kwa ujinga wao, wanadhania kwa ujinga wao, annahum, kwamba wao, yukhadi'una Allaha walmu'minina biidhhari al-iman, wanadhania, wanadai kwa ujinga wao ya kwamba wao wanamdanganya Allah na waaminifu, biidhhari al-iman, katika kudhihirisha ile imani, wa ibtanil kufri, na kuficha ukafiri. Wao wanadai kwamba wanamdanganya Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake pamoja na waaminifu. Wa hum fil haqiqati yakhda'una anfusahum faqat, lakini kiukweli wanazidanganya nafsi zao tu. Subhanallah. Walakinnahum, lakini wao, la yash'uruna bidhalika, hawahisi hivyo, hawahisi kama kwamba wako wanazidanganya nafsi zao. Lianna Allaha, kwa kuwa Allah Taala ya'lamu sirra wa akhfa, Kwa kuwa Allah anajua mambo yenye kujificha na yaliyokuwa wazi. Kwa hivyo hawawezi wakamdanganya, bali wanadanganya nafsi zao. Waqad atlaa almu'minin ala sifatihim wa ahwalihim, na kesha waonyesha waaminifu, yani Allah akawaonyesha waaminifu sifa za wanafiki na hali zao. Hii ni tafsiri ambayo tunaipata kwenye kitabu chetu. Tumekwenda sawa sawa jamani? Masha Allah. Acha tuguse kidogo kwenye sharhi kidogo hapa. Tunaanza mwanzo. Wenye vitabu nimewaacha ama tumeenda sawa sawa? Tumeenda sawa sawa. Barakallahu fikum. Naam. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Hii sehemu ya mwanzo kwamba wanamdanganya Allah na waaminifu. Allah tabaraka wa taala katika surati Mujadala aya 18 ametuwekea sura kama vile hiyo. Akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma yab'athuhumullahu jami'a fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Unaona watu akili yao kwenye iko. Yaani wanafiki mpaka siku ya kiyama wanataka kufanya ujanja, siku ambayo Allah atawafufua wote kwa ujumla, kisha fayahlifuna lahu, wataanza kumwapia Allah kama walivyokuwa wanawaapia waaminifu duniani. Wallahi wa billahi, sisi tunamwamini Allah na mtume, na siku ya kiyama ito anataka kuapa mbele ya nani? Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wayahsabuna annahum ala shay, na wakifanya hivyo wanakuwa na moyo kwamba kiwani chetu labda kimeshika bwana, hapa tutanufaika. Lakini inakuja harfu tambihi, ala, sikilizeni, innahum humul kadhibun, hakika hao ni wanani? Ni waongo. Kwa hivyo aya hii tumeileta kuonyesha kwamba hawawezi wakamdanganya nani? Allah tabaraka wa taala. Yukhadi'una alladhina amanu bima yudhhiruna min al-imani ma'a kufrihim fil batin, wanawadanganya waaminifu kwa yale wanayodhihirisha ya kuonyesha iman, pamoja na kuwa undani wao wameficha ukafiri. Wanafanya hayo mudahanatan. Mudahana, mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, mara nyingi napenda kuwapeni huyu mfano. Alikuwa akituonyesha eti mudahana ni kama vile mtu kumpaka mafuta nje ya chupa. Mfano hii kalamu hii ni chupa, ndani yake pamo mafuta, alafu wewe unashika hapa hivi kisha unampaka mtu. Ni kweli utakuwa unampaka mafuta? Kwa hivyo ni mudahana, yaani wewe unashika juu tu, mafuta yako wapi? Yamo ndani, unashika huku hivi kisha ndio unampaka hivyo. Ni mfano alikuwa anapenda mara nyingi kutupigia rahimahullah, na mimi naupendaga sana juu ni mfano unamfanya mtu kabisa aelewe. Ndio hiyo ndio maana ya neno mudahana, yani kupakana mafuta nje ya chupa. Yani unamfanyia mtu kitu ambacho sio uinje wake ni kweli, undani wake ni uongo. Mudahana, watu wabaya sana. Na kwa nini wanafiki walikuwa wanafanya hivyo ndugu zangu? Liyamanu ala amwali ala anfusihim wa amwalihim. Unaona watu dunia ishawapeleka, walikuwa wanayafanya huyo unafiki kwa ajili ya kusalimisha nafsi zao pamoja na mali zao. Yaani wasendi mkundi la makafiri, pindi Waislamu watapokuja kuwapiga vita watawaua. Kwa hivyo wao wanajiweka mkundi la wanani? La Waislamu. Na wakishakuwa upande wa Waislamu na mali zao zitafanyaje? Zitasalimika. Wanafiki. Tukazungumza ndugu zangu, kwa nini Maka hapakuwa unafiki, hapakuwaga wanafiki, lakini Madina wakapatikana? Na nakumbuka jibu. Ya Rabbi, eti nilikuwa peke yangu msikitini kumbe. Mimi natoa jibu kwa mara nyingine. Maka ndugu zangu, makafiri ndo walikuwa na nguvu zidi ya wanani? Ya Waislamu. Kwa hivyo hapakuwa haja ya mtu kujificha. Uongo kweli? Makafiri ndo ana nguvu, anafanya anachokitaka wazi, kwa kuwa wao wako na nini? Wana nguvu.
Lakini Madina Uislamu ndio ulikuwa na nini? Na nguvu. Kwa hivyo walikuwa makafiri, ili wajisalimishe inabidi wajifiche, waonekane kwamba ni wanani? Ni Waislamu. Kwa hivyo tofauti iko hapo. Fasi kwenye Uislamu una nguvu ndio panakuwaga wanafiki, nafasi kwenye Uislamu hauna nguvu ni makafiri tu, ndio wanakujua na wako huru, wanafanya wanachokitaka. Sasa wanafiki walikuwa wanafanya hivyo kwa kunusuru nafsi zao na mali zao. Sikiliza vizuri, wayaquluna ghanimna liannana khada'na Muhammadan wa ashaba, wanasema tumepata ghanima. Ghanima ni ile mali ambayo inatekwa vitani wanapopigana Waislamu na makafiri, ile mali ya makafiri wanayoiteka ndio inaitwaje? Ghanima. Sasa wakati wa kugawa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa watu tofauti, na wanafiki wanapata. Na umepata, alhamdulillah. Sisi tunawadanganya wenyewe, wanajua kama tuko Waislamu. Yaani tumepata hizi ghanima kwa kuwa tumemdanganya mtume pamoja na waaminifu kwamba sisi ni wanani? Ni Waislamu, ndio tukapata na fungo. Wanaenda wanajigamba, hawatujui. Wao wanaona kama hii ni faida. Ndiyo ndugu zangu, wa fil haqiqa khada'u Allah wa lihadha qala Allah. Lakini kiukweli sio kwamba walikuwa wanamdanganya mtume na waaminifu. Mwenye aliteremsha Uislamu ni Allah, kwamba wakiupinga wanampinga nani? Kwa hivyo walikuwa wanataka kumdanganya Allah, na ndiye maana katika hii aya wanafiki, sikateni vizuri, wanafiki walikuwa wanamdanganya mtume na maswahaba, lakini Allah akasemaje? Yukhadi'una Allah. Allah akajiweka fasi ya mtume wake na waaminifu, kwamba wanamdanganya Allah na wanawadanganya waaminifu, na hali ya kuwa wanafiki huku duniani wao walikuwa wanamdanganya mtume na maswahaba. Ni ujumbe gani Allah tabaraka wa taala anatupa? Allah anataka kutuonyesha ndugu zangu daraja ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana akasema man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, atakayemtii mtume huyo kamtii nani? Kamtii Allah. Ukimtii mtume umemtii Allah, na maana yake ukimuasi mtume umemwasi nani? Allah. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wajitahadhari wale wenye kwenda kinyume na amri yake mtume, wajitahadhari. Watu wengi leo wanadharau sunna. Fata vizuri, sikiliza mwa hii aya. Makafiri wao wanamdanganya, wanajidai kwamba wanamdanganya mtume na waaminifu, lakini Allah anajiweka nafasi ya mtume wake kuonyesha kwamba unachomfanyia huyu umenifanyia mimi. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana, tuwe makini. Ndiye Allah sehemu ya aya ya kufata akasema wama yakhdauna. Mnaona kwenye misafu wama, ama neno tumesema ni yukhadi'una Allah walladhina amanu, tukaishia hapo, ndio hii sheria tumeitoa. Ama ili neno la kufuata wama yakhdauna illa anfusahum, hilo hilo tu. Wakasema Waarabu mwa hii aya, wakasema wafasiri, hapana Waarabu, wafasiri wa Qur'an wakasema mwa hii hadhihi jumla, yani hii jumla inaitwa nafyun wa ijabun. Hii jumla ni nafyun wa ijabun, yani pana kukataa na kukubali. Hiyo ndio Qur'ani. Yaani ukijisomea unaona unapita pita tu, kumbe mna mambo. Allahu akbar. Hii wama yakhdauna illa anfusahum, tunatoa vitu viwili, kukataa na kukubali. Kukataa ni nafyun na kukubali ijabu. Gawa sawioni. Wama yakhdauna, hiyo ndio nafyu. Illa anfusahum, hiyo ni ijab.
Wama yakhdaun inakataa, illa anfusahum inakubali. Sasa inakataa kwa wanani na inakubali kwa wanani? Mnasemaje? Salamu alaykum. Au niko mwenyewe tu jamani. Wama yakhdauna illa anfusahum. Tumesema hii ni jumla inaitwaje? Nafyun wa ijabun, kukataa na kukubali. Na tumeonyesha wapi jumla inakataa, wama yakhdauna, wapi jumla inakubali, illa anfusahum. Sasa inakataa nini na inakubali nini? Inakataa kwamba hawawezi kumdanganya Allah, wala hawawezi kumdanganya mtume, wala hawawezi kudanganya waaminifu. Inakataa na inakubali kwamba wao wenyewe ndo wanadanganya nafsi zao. Nirudi tena, hicho ni kitabu chetu ndugu zangu. Ukisikia dhalika alkitabu la raiba fihi, ndio hii Qur'ani. Inakataa na inafanyaje? Inakubali. Wama yakhdauna, na hawawezi kumdanganya Allah, mtume na waaminifu. Aya inafanyaje? Hii sehemu inakataa. Illa anfusahum, hii inakubali kwamba hawadanganyi isipokuwa nafsi zao tu, hawadanganyi ila nafsi zao. Pameeleweka hapo jamani? Naam. Aya sehemu ya mwisho ikasemaje? Wama yashurun. Ya Rabbi, unajua ndugu zangu, kupoteza kitu sio hoja, lakini hoja ni mtu kupoteza kitu na usijue kama umepoteza. Hapo ndipo pana matatizo. Ukipoteza na ukajua kama umepoteza, ukipoteza na ukajua kama umepoteza, itakubidi utafute. Hongo kweli? Utatafuta, si umepoteza? Lakini kama haujui kama umepoteza, utafanyaje? Hautatafuta. Ndio matatizo ambayo wapata wanafiki. Wao wanaishi kwa furaha, wanapewa ngawira, na inafikia anakwenda kuchumbia binti wa Kiislamu, wanamuoza. Jua anajua kama ni ndugu yao nani? Muislamu, kumbe kafiri mkubwa. Wakioa anamfikisha ndani, anamweka mke wake chini, lazima usali sala tano. We bandiwe. Lakini iko anamuhusia mke wake swala tano, kama uswali sala tano ndani hapakaliki, lazima tumheshimu mtume. Kumbe yote anabisema kwenye incha ya nini? Ya ulimi tu, mroho hamna. Yani wanafaidika kupata baadhi ya zile haki za Kiislamu, wanazipata. Subhanallah, ya Rabbi. Ndiye maana ndugu zangu, wao walishindwa kujirudi juu yenye walikuwa wanayafanya, walikuwa wanaona kama vile wamefaulu. Ndio Allah akasemaje mwisho, wama yashurun, hawakuhisi danger iko mbele yao, hawakuhisi hatari yenye iko mbele yao yenye itawatokea, hawakuyahisi hayo, hawakuyahisi hayo. Wakakalia wanajidai kwamba wanamdanganya nani? Allah na nani? Na mtume na wanani? Na waaminifu. Kumbe hadanganywi Allah. Ndio maana Waarabu wakasema man khadaa man la yukhda fa innama yakhda'u nafsahu. Waarabu wanasema man khadaa man la yukhda, atakayemdanganya yule asiyedanganywa, fa innama yakhda'u nafsahu, basi amejidanganya yeye mwenyewe. Wewe mnasemaje? Atakayemdanganya asiyefanyaje? Asiyedanganywa. Yaani unaenda unatayarisha kiwano huko unasema na kutizama, ashajua basi. Au kutizama umemaliza yeye. Yaani hapo ndio unaona kama umeniangusha eh. Wewe unatepeta. Ndio Waarabu wakasema man khadaa man la yukhda'u fa innama yakhda'u nafsahu. Ndio maana Allah akatwambia wa jamaa wama yashuruna, hawahisi hicho wanachokifanya. Kwa nini? Wama Wama yuhisuna, hawahisi hilo jambo. Wama yudrikuna lidhafi ahasisihim, hawakudiriki hatari ambayo iko mbele yao kwa kuwa hisia yao ilikuwa ni ndogo. Wa mauti shuurihim, na hisia yao ilikuwa imeshakufa kabisa. Wa jahalihim annahum fi mukhada'atihim Allahi walmu'minina, na ujinga wao kawapeleka aatiwa kwa wanamdanganya nani? Allah pamoja na waaminifu. Innama yakhdauna anfusahum, lakini hakika walikuwa wanadanganya nafsi zao. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala aliwapa kitu cha kuwapa muda. Hana haraka Allah, anawapa muda, na kwa kujificha kwao ikaonekana eti wanafaidika juu wanaoa mabinti wa Kiislamu, au sio? Wanapata haki zote za Kiislamu na ngawira mali wanapata juu, na hali ya kuwa ni wanani? Makafiri, wanafiki. Kwa hivyo wao wanafurahi, wanaona kama kabisa wao wamepatia, wanajiona kama wao wamepatia. Ya Rabbi, hiyo ni tafsiri ya aya yetu ya kwanza katika siku yetu hii ya leo. Aya ngapi hiyo? Ya 9. Aya ya 10 inasemaje? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun au bima kanu yukadhibun. Visomo vyote vingapi hivyo? Viwili. Bima kanu yakdhibun au bima kanu yukadhibun. Yeah, naam. Hatusendi msio mwanze kwanza hivi nani, twende kidogo kidogo. Fi qulubihim marad. Al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah akatueleza ni maradhi ya aina ngapi. Akatuambia hayo maradhi yametajwa ni maradhi ya aina mbili: maradhu shubuhat, maradhu shahawat wa maradhu shubuhat. Ni maradhi ya shahawat na maradhi ya shubuhat. Shahawat, mambo ya matamanivu, kwa lugha yetu tunahitaji ibihenda maso, matamanivu ya roho, shahawat. Na maradhi ya pili maradhu shubuhat, maradhi ya shubha, katika lugha nyingine shaka. Yani wao wanafiki walikuwa tayari, anaiona haki ni haki mbele ya macho wazi, lakini kuna pesa pembeni, ikiwa atapinga ile haki anafanyaje? Anaiacha ile haki ili apate nini? Apate pesa. Shahawati. Anaiona haki kabisa sawa sawa, lakini ameahidiwa, bwana we bwana, acha mambo ya hivyo, njoo uingie Mkristu, mimi nitakupa binti yangu, nitaenda kuishi naye ile nyumba ya etaji. Roho inahangaika, nitalala nyumba ya etaji. Anamtia mtu mwanamke mwenyewe, bwana, bonge la mtoto bwana, lugha za wahuni hizo. Bwana, sasa nifanyaje? Wewe njoo bwana, muamini tu Yesu. Tunaona bwana, kini hivi kweli mimi nitaenda niseme kama Yesu ni Mungu kweli? Bwana, nenda hivyo hivyo bwana. Hata Mungu anaona kama mimi ana niko tangia hapo niko maskini. Huyo kapoteza na nini? Shahawat. Tamaa inamfanya mtu aache ukweli. Sasa kuna wengine inakuja shubuhat, wanakuwa na shaka, anashakia mambo ya dini. Mambo ya dini anafanyaje? Anayashakia. Ewa. Twende hivyo hivyo tu. Tumeamini hivyo, lakini tu nijue tu niko Muislamu, nizaliwe kwa Muislamu. Lakini vitu kwa kweli mimi sivisikii vizuri. Wewe tibana wote sijui oh.
Siku ya kiyama sijui patakuwa moto. Tangiwa sema kiyama, kiyama, kiyama chenyewe hakifiki. Basi mimi navikubali hivyo hivyo tu. Lakini anafanya nini? Anasali, anatoa zaka, ila yuko na shaka au shubuhat. Amekutana na mtu amemuuliza, tunazipitiaga aya, baadhi ya ayati ndani yake ambayo ni mutashabihati, tunaenda tunatoa majibu, na ya wakati mwingine itakuwa tunalazimika kina hapana. Yaani ni kuna aya ambazo ukizipitia inabidi uweke na andiko za Biblia, kama vile majibu kwa wanani manaswara. Kuna aya ambazo umu wao wanazitumia leo wanatuhoji. Kwa hivyo Muislamu akishindwa anakuwa ameangushwa, anatoka pale kwa anashakia Uislamu. Sasa wanaambia wewe Waislamu mkisali mnatia kichwa wapi? Chini. Anatoa andiko la Biblia, shetani iko kuzimuni, iko chini. Kwa hivyo na mwe mnakwenda wapi? Chini. Kwa nani? Kwa shetani. Haleluya! Waislamu wanakuwa wanatazama lakini ukibisikia hivi vitu ni kweli. Muislamu anayumba, anayumba. Hiyo inaitwa nini? Shubuhat. Kama uko makini she unakwenda. Sasa au muulize tu pasteri. Sasa unajua sisi tukienda kule chini tunasemaga nini? Tunasemaje? Subhana rabbi alazim. Subhana rabbi al-a'la. Utakasifu ni wake Allah. Yuko wapi? Juu. Jibu sio jibu hilo. Tayari umeshamjua sisi tunaendaga chini kitu tunajua kama yuko wapi? Yuko juu. Na ndio yale maneno tunayasemea tuko wapi? Tuko chini. Lakini tunamtangazia kwamba yuko wapi? Yuko juu. Kwa hivyo andiko lako linakuwa umelicrash. Sasa kuna aya tunazipitia za shubuhat, ikibidi tuingie kwenye Bible, ila msiniite shehe wa Biblia. Mimi ni kwenye Qur'ani tu. Ila ikilazimika hivyo tutafanya. Kwa hivyo ndugu zangu, na ndiye maana Allah tabarak wa taala akasema katika surati Tauba, kama sikusahau, ilikuwa ikiteremka sura wakati wa nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ilikuwa ikiteremka sura au zinateremka aya, wanafiki wanaambizana, ayuhum zadatuhu hadhihi imana, kwani aya imemzidishia nani iman? Hii nani imemzidishia? Wewe umekusikia? Hakuna. Wewe nacha hamna. Yaani wakiulizana wao kwa wao, nani ambaye imemzidishia nini iman? Wanafanya kebeti. Wewe unaingia mimi hata aseme aje. Chana wala harufu wewe unaona ile jamaa eti iko nalia. Wanaume luzima. Si ubandi ule tu analia lia, ni unafiki ule. Ye mwenyewe ndo mnafiki, lakini anatuhumu wengine ni wanafiki. Wanaambizana hivyo. Allah kawaaibisha. Ndio maana surati Tauba niliwaambia katika jina lake lingine inaitwaje? Jamaa. Na mimi naiacha. Na mimi sisemi kabisa. Natoa DAD wiki kesho mtaniambia naye. Subhanallah. Yaani inaonekana niko mwenyewe Sheikh, chunga siri. Usisemi kabisa. Ya Rabbi. Ndiye Allah akasema, mimi nawaambia kwa Kiswahili ni sura ya kufedhehesha. Lakini mimi nataka kwa Kiarabu. Hey. Allah akasemaje? Fa amma alladhina amanu, ama kwa waaminifu, fazadatuhum imanan. Ilikuwa Qurani ikiteremka inawazidishia iman, wahum yastabshirun, afu na wanapeana habari njema. Umesikia leo aya imeteremka leo? Wasema wallahi, nisomee ndugu yangu. Anamsomea, unaona mtu machozi yanamteremka. Yaani kwa waaminifu ilikuwa ni ambiance spirituelle, raha za kiroho, wanaburudika. Ndiye Allah anawasifu, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana, ama kwa wale waliomwamini Allah ilikuwa inawazidishia nini?
Imani, aya zikiteremka zinawazidishia imani. Wahum yastabshirun, wanapeana habari njema. Bana, umesikia? Mwenye hakuwa yuko anasikitika, bana nisomee bwana. A'udhu billahi minashaitani rajim. Mtu anakaa ametulia, anaisikiliza kwa makini. Wanapeana habari njema. Hao ni wanani? Waaminifu. Kisha Allah akasema wa amma alladhina fi qulubihim marad. Wanani hao? Wanafiki. Nasikia aya gisi inaenda sawa na ile nambari 9, nambari 10 hapa. Ama wale ambao katika roho zao mna maradhi, fazadatuhum rijsan ila rijisihim. Yani Qur'an ilikuwa ikiteremka inawaongezea uchafu zidi ya uchafu wenyewe wako nao ndani ya roho, inawaongezea najisi zidi ya najisi ambazo zimejaa ndani ya roho. Kwa nini? Kwa upinzani wao. Halaumiwi Allah ndugu zangu, eti amewaonea. Watu wengi wanapita kwenye mlango wa makadara, ni mipango ya Allah. Allah ndiye amepanga hivyo, wewe ndio umesababisha. Umesikia hapo, wenye kuamini Allah amewaongezea nini? Imani. Kwa kuwa wamefanyaje? Wameamini. Lakini waliopinga wao kwa utashi wao, sio kulazimishwa na Allah, wakaonyeshwa ukweli wakaukataa, Allah akawazidishia upotevu. Yani Allah akawazidishia sharran ila sharrihim, shari juu ya shari yao, wa dalalatan ila dalalatihim, na upotevu juu ya upotevu wao. Nani alaumiwa hapo? Allah atalaumiwa kweli jamani? Hapana, juu wao wenyewe ndio wameamua kupotea, Allah akawazidishia hivyo. Nuwallihim ma tawalla wa nuslihim jahannama wa sa'at masira. Tunawaelekeza wanapotaka huko huko, wao ndio wameamua. Ndiye Allah akamalizia akasema, walahum adhabun alimun bimadha bima kanu yakdhibuna. Hawezi kulaumiwa Allah. Walahum adhabun alimun. Hatujafikia hiyo nafasi ya kuanza kutofautisha aina za adhabu, lakini aya za mbele mbele kidogo tutaanza kuziweka. Qur'an imetaja adhabu tofauti. Hii imekuja hapa ni adhabun alim, kuna nafasi ya adhabun adhim, kuna nafasi nyingine adhabun muhin. Yani kuna nafasi ya adhabu iumizayo kama hii, adhabu kubwa. Kuna nafasi ya muhin, adhabu ya fedhea. Yani mtu yuko ndani ya moto wa Jahannam, utumbo tumbo unamtoka sehemu zake za nyuma. Yani ni adhabu inashindikizwa na fedhea. Tutafikia siku moja inshallah tuzichambue hizo aina za adhabu, lakini sio leo. Ndio Allah anasema hao wanafiki watakuwa na adhabun alim. Na hapa tunakumbushana ndugu zangu, tusome dini. Mzazi anazaa binti anamwita jina yake Alima. Jamani, umezaa mtoto wako mwanamke unamwita jina lake Alima. Haya matatizo ndugu zangu. Alima? Ili jina hakuna, ili ni Halima kwa hau. Ukisema Alima inaingia hapa. Sasa binti akianza kukuvuruga ndani, unasema mtoto sijui ni mtu gani? Ni Alima huyo. Unataka atakuvuruga shekhe mpaka utakosa kwa utakimbilia. Ni Alima. Lakini ungelimuita Halima, mtoto mpole. Mtoto mpole. Ndio geuza shekhe. Kuna watu wanasikiaga haya hivyo. Mbona jina lake ndio watu washalijua? Geuza. Mimi niko mbele yenu, jina langu zamani kwa ni Ramadhani. Ndio jina langu ile mmetaka zamani eti jina la mkitofu. Jina langu mimi kwa ni Ramadhani kwa Zayun. Mimi jina langu ni Ramadhani. Wenyewe wananijua zamani, ningali kidogo mtoto nainukia. Wote wenyewe kama walitoka Burundi wakirudi hapa wanakaka wanauliza, huyo Sheikh Jabari ni wapi? Wakionyesha huyu si Ramadhani. Akisema hivyo nafanya najua huyu ananijua wapi? Mjina la mkitofu.
Lakini nilipoanza madarasa nikalikwepa mimi. Ramadhani mimi ni mwezi wa 9. Kuna. Nikalikwepa mimi. Na wazazi wangu wakaniridhia, nikajiita mimi mwenyewe Abdul Jabbar. Na kwa hivyo niite hivyo tu. Lakini ukiniita Ramadhani siitiki. Naam. Kwa hivyo Allah anatuambia aliwazidishia wanafiki, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, akawazidishia uchafu juu ya uchafu wao, sharran ila sharrihim wa dalalatan ila dalalatihim. Kwa nini? Na upotevu zidi ya upotevu wao, yani shari zidi ya shari yao na upotevu zidi ya upotevu wao. Kwa nini? Kwa kuwa waliamua wao wenyewe kumpinga Allah baada ya kuona ukweli. Ndio Allah akawakatia kesi, wala hum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na watakuwa na adhabu iumizayo. Alim ni adhabu iyo, usifasiri unavyotaka kusema ni adhabu kubwa. Alimu ni adhabu iumizayo. Kwa nini Allah waadhibu hiyo? Bima kanu yakdhibun, kwa yale ambao walikuwa wanasema uongo, uongo walikuwa wanasema. Na wengine wasomaji wa Qur'an wakasema hapa ati inajuzu, na hii mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, baadhi ya siku msikiti wa Kutresi alikuwa anayafanya, akisoma hii aya akifika hapa unamsikia anasema bima kanu yukadhibun, unasikia subhanallah zinafanyaje, zinatoka huko na kule. Lakini sisi wanafunzi tulikuwa tuko nyuma yake, hatuseme subhanallah juu alikuwa shatusomesha hicho kisomo. Unajua Waislamu wengi darasa likianza wanafanyaje? Wanaondoka. Sasa yakifanyika sasa msikitini wenyewe hawakuwa wangeanza sasa kuvisema, akufuata nyumbani kwako, amevisema we hauko, wewe usilaumu. Kwa hivyo ndo wafasiri wakasema wahuna qiraatani, kwamba hapa wakasema pana visomo viwili. Hiyo ni Ibn Kathir anatuambia hayo. Wahuna qiraatani, kwa hili neno yakdhibuna pana visomo viwili. Yakdhibun wanasema uongo, na wayukadhibun wanapinga. Kwa nini? Akasema Ibn Kathir, waqad kanu muttasifuna bihadha wa hadha, kwa kuwa wanafiki walikuwa wanasifika na hizi sifa zote mbili, ya kusema uongo na ya kupinga ukweli. Fa innahum kanu kadhiba, kwa kuwa wao walikuwa ni waongo. Wayukadhibuna bilghaibi, na wanayapinga yale mambo yasiyoonekana. Yajmauna baina hadha wa hadha, huyo ni Ibn Kathir, wanachanga baina ya uongo na kupinga. Yaani mtu anaweza kazua akasema kitu cha uongo, hey, Allah amesema hivi, ndio pako watu wengi eti hata Mungu amesema. Tunakusubiri usome hiyo aya. Hii hapo nakukumbusheni na nakumbusha nafsi yangu. Ukisema tu hata Mungu amesema, tunakaa tunasubiri tusikie ni sura gani na aya gani. Sasa ukisema hata Mungu amesema, alafu unajisemea tu maneno yako ya mjini tu, ndugu yangu, unamzulia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukisema Mungu amesema, kwa maana watu wengi wanajua Mungu ndio Allah, lakini jambo sio sahihi. Jo, Allah ni Allah. Allah ni nani? Allah ni Allah. Tafsiri ya ile neno inataka kuonyesha kwamba sio Mungu, kwa kuwa Allah ni al-maabudu bihaqi. Sio mchezo hili neno Islam. Tunaifanyaga sisi, tunavizoea mazoea tu. Allah ni al-maabudu bihaqi, mwenye kuabudiwa kwa ukweli. Ndio Mungu. Mungu ni mwenye kuabudiwa kwa kweli. Mungu ni mwenye kuabudiwa kwa kweli. Yesu ni nani? Kwa imani ya wana ya Wakristo. Ni Mungu, sio Allah. Juu ye ni al-maabudu, lakini ni bihaki. La, hamna haki. Wanamwabudu kinyume tu.
Kwa hivyo Allah ni al-ma'budu bihaqi. Ndio maana mimi ukinisikia limenitoka neno Mungu na mkusudia Allah, ujue nimesahau na sio vyepesi. Na hata nikiwa kwenye hutuba ya Ijumaa nitalisahihisha hapo hapo. Siwezi mimi nikienda Allah nimuite Mungu. Naam. Sasa ndugu zangu, pana hikma hapa. Pana hikma. Wanafiki ni watu wabaya. Na kuna wale ambao Mtume alielezwa na Mola wake kwamba fulani na fulani na fulani na fulani ni wanani? Wanafiki. Bali kuna hadithi sikuipata vizuri muda wa kuitafuta ya sahaba ambaye nashakia anaitwa Hudhaifa radhiyallahu anhu, alikuwa ni msiri wa Mtume, yuko na liste ya wanafiki. Ilitokeaga baada ya Mtume kufa, alikuwa akifa mnafiki, Hudhaifa anasema hasali swala ya jeneza. Hudhaifa anajendea zake wapi? Hawakatazi wengine tu, wengine hawajui, ila yeye mwenye kuvijua anajendea wapi? Pembeni. Pana kufa, kumbe Umar alikuwa anamfuatilia. Mpaka siku moja Umar akamwita Hudhaifa, niambilishe ukweli ndugu yangu, hivi na mimi nimo mwa hiyo liste? Umar ibn al-Khattab, wallahi hawa watu ndugu zangu, wallahi wanabashiriwa pepo, lakini bado wako na wasiwasi. Sisi ambao na vurugu zetu utaweza tushakuwa watu wa peponi. Yaani mtu unaikaa tu yani unasubiri kufa tu ujendee peponi kama vile ni pepo ya babu yako. Hatuna uoga aslan. Allah tusamee ndugu zangu. Umar bin Khattab anamfuata Hudhaifa. Maka alimwona ambaye nakuonaga Hudhaifa, kuna watu walikufa, fulani alikufa au kumsalie, fulani alikufa au kumsalie, fulani alikufa au kumsalie. Hivi Hudhaifa, na mimi niko mwa hiyo liste. Hudhaifa anambia Mtume alinikataza kuitangaza hii liste. Ni siri. Unaona hawa watu ndugu zangu, hii ni siri kanipa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, siwezi nikatoa siri ya Mtume. Umar machozi analia, naambie Hudhaifa. Mpaka Hudhaifa anamtazama, wewe haumo baba, haumo Umar, wewe haumo. Ndo roho ya Umar nafanyaje? Inatulia ndugu zangu Waislamu. Sasa kama Mtume alikuwa anawajua na ni watu ambao ni makafiri, kwa nini hakutoa hukumu waue? Hicho ndio kisomo tutamalizia hichi. Kwa nini Mtume hakutoa amri wawaue? Mtume alikuwa na uwezo, kama tena huyu kata kichwa. Walikuwa vijana wako pale machachari, ndio shughuli she. Sio wewe leo Muislamu hata kuchinja kuku unaogopa. Hao Waislamu wako leo wanashangaza. Sasa wewe unashindwa kuchinja kuku, jihadi ikija utamchoma mtu mkuki. Watu watakimbia, isiporota kukimbia, atakimbia shekhe. Kuku shekhe inamshinda. Basi imekushinda, mwachie mke wako achinje juu inaruhusiwa. Watu wengi wakaja, mwanamke achinjaga, anachinja. Lakini msinyulize masala ya fiqh huko, patakuwa wanazuoni wa fiqh watayajibu. Sasa ndugu zangu, kwa nini mtume hakuwaua? Ndio tunafuata kisomo chake hapa. Na mtume alikuwa anawajua kabisa. Ma thabata fi sahihaini, imekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Sikiliza hii hadithi, annahu sallallahu alayhi wasallama, kwamba mjumbe wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam qala li Umara, siku moja alimwambia Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, akamwambiaje? Akrahu an yatahaddatha al-arabu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Juu Umar kuna wakati asire kwa inampanda, ya Rasulullah, wamepitiliza hawa. Kuna mwenye anafanya vitu mpaka Umar anaviona huyu ni mnafiki. Ya Rasulullah, nipe ruhusa mimi ni kate kichwa. Mtume anamwambia akrahu, nachelea an yatahaddatha al-arabu, Waarabu wasije wakasema anna Muhammada, ya kwamba Muhammad yaktulu ashabahu, anawaua maswahaba zake. Hicho kwa nini ndugu zangu? Rasulu anaokopa Watu wenye wako nje hawajui kwamba hawa ni makafiri. Wanaoona wanavaa kanzu, kofia na kilemba, wanatembea na musahafu, ukitaka wengine wanatembea na ule ushanga, wanaswali swala tano, kwenye jihadi wanaenda, zaka wanatoa baadhi. Utasema je kama sio Muislamu? Lakini Rasul kishaambiwa na Mola wake kwamba huyu ni nani? Ni mnafiki. Sasa Rasul anasema nikimuua huyu watu wataeleza ya kwamba nimeanza kuua wanani? Maswahaba zangu. Matokeo itakuwa ni aje? Itawafanya watu wengine wasiingie ndani ya nini? Ya Uislamu, wataokopa. Tuko pamoja jamani? Tizama mafundisho ya Uislamu. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam kaacha hivyo, wanatuambia an yaqa bisababi dhalika taghayyuru likathirin min al-a'rabi ani dukhuli fil islami. Inaweza kuwa ni sababu ikawapelekea wengi katika wale watu wanaishi mbali, kuna wale wa karibu kidogo wanaweza wakajua, lakini wale wa mbali kama vile wa mabedui, watu wanaishi mashambani, itawatia uoga kuingia Muislamu. Anaanza tena kuua wafuasi wake, kumbe na mimi naweza kafika siku na mimi akafanyaje, akaniua. Mtu anaacha kuingia ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Wala ya'lamuna hikmata qatlihim lahum, kwa kuwa hawajui hikma ya, hawatojua hikma ya mtume kuwaua hao wanafiki. Wa anna qatlahu iyahum inma huwa ala al-kufri, na hali ya kuwa mtume kuwaua angekuwa amewaua kwa ajili ya ukafiri, lakini kwa kuwa wenyewe wako mbali, ule ukafiri hawauoni, wanaona kwamba ni wanani? Ni Waislamu. Akasemaje Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Riwaya nyingine ikawekana Muhammadar Rasulullah. Fa idha qaluha, wakilisema hilo neno, hadithi inaendelea, asamu minni dimaahum wa amwalahum, basi watakuwa wameokoa nafsi zao na mali zao, damu yao haitomwaika. Yani Waislamu hatuwezi kuwaua kwa kuwa wakitamka neno la shahada tunajua kwamba wao ni wanani? Ni Waislamu. Damu yao hatutoimwaga wala mali yao hatuwezi kuipora, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Haki yake, mfano mtu ameua na yeye atafanyaje? Atauawa. Au amezini, ameshaoa au kishaolewa, atafanywaje? Atauawa. Au ameua au ameritaji akatoka Muislamu, basi hiyo ndo haki. Wa hisabuhum ala Allahi azza wa jalla, na hesabu yao itakuwa ni kwa nani? Kwa Allah. Nini maana ya maneno ndugu zangu? Wakatwambia maana hadha, maana ya maneno ndugu zangu, anna man qalaha, kwamba mwenye kuyatamka haya maneno, yani shahada hiyo, jarat alaihi ahkamul islam dhahira, yani zile hukumu za Kiislamu zinamfuata, analazimika azifanye kwa uinje. Juu mqur'ani, ndugu zangu, ili neno tabiti tulizungumza ingalau kwa ufupi tu. Kuna wakati mqur'ani inakuja aya moja, yanakuja maneno mawili, Islam na iman. Shaka kabisa, aya moja inakuja Islam na iman. Ikija Islam na iman fasi moja, ni kwamba hapa Islam inamaanisha vitu vyenye kuonekana na imani inamaanisha vyenye havionekani. Lakini ikija kwenye aya tofauti, Islam katika aya kule, imani aya kule, Bimaana hile neno imani huku ni maana yake ni imani na Islam, na hili Islam lenye liko huku lenyewe maana yake ni Islam na imani. Salamu alaikum. Tubiache hapo hapo, tutavifikia. Ndio ile wanasema idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, yakijikusanya maana inaachana, na yakiachana maana inajikusanya. Asanteni, tuendelee na tafsiri yetu hapo. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawaui wanafiki na anawajua, ndio akatuambia mtu akitoa shahada anashikwa na yale mambo ya Kiislamu, analazimika kuyafanya. Fa in kana ya'taqiduha, akiwa anayafanya na anayaamini, wajada thawaba dhalika fil akhirah, atakutana na thawabu zake na malipo huko wapi? Huko akhira. Wa in lam ya'taqidha, lakini akiyafanya mtu akasali, akahiji, akaswaumu, hali ya kuwa havikubali, lam yanfa'uhu jiryanu lhukmi alaihi fi dunya, yani havitomfaa haya manufaa anayapata duniani hayawezi akamfaa. Yani nini maana yake? Ile kwenda kuoa Muislamu tukamkubalia tu, tunajua kama ni ndugu yetu Muislamu, mali ikipatikana tunampa juu tunajua ni ndugu yetu Muislamu, lakini hivi yote havitofaa nini? Havitomfaa mbele ya Allah hiyo siku ya masiku. Ndiyo maana Allah akasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, yunadunahum, siku ya kiyama. Sasa wako kwenye sirat, Allah tunamwomba tusalimishe hiyo siku. Binadamu, Waislamu, makafiri, wanafiki, njia yetu ya kwenda peponi ni kupita kwenye sirat. Allah anasema yunadunahum alam nakum maakum, wanafiki wataona waaminifu wote wale wa kweli wako na nuru. Tunamwomba Allah tujalie nuru. Waman lam yaj'ali llahu lahu nuran fama lahu min nur, yule ambaye Allah mwenyewe hatomzawadia nuru, basi huyo hatoipata nuru. Na nuru hiyo ndugu yangu sio ya tochi, ni nuru kutoka kwa Allah. Sasa kwenye sirat waaminifu wako na nuru, wanapita, wanafiki wanajikuta wako mjiza, na walikuwa wanasali msikiti mmoja, wanafanya ibada moja, na inaonekana kiuinje eti wanamwabudu Mola mmoja. Sasa ndio yunadunahum, wanafiki wataweza kuwanabia waaminifu, alam nakum maakum, jamani, mbona mnatuacha? Kwani hatukuaga pamoja nanyi msikitini? Tunafunga pamoja, tunafuturu pamoja, tunasali pamoja, jihadi tunaenda pamoja, hija tulihiji pamoja, hatukuwa pamoja nanyi? Waaminifu watalitoa jibu, qalu bala, wataambia kweli, hayo yote mnayosema ni kweli, tulikuwaga tunasali msikiti mmoja, safa moja, ibada moja, swaumu tunafunga pamoja, hivyo tunaenda pamoja. Qalu bala, waaminifu watakubali. Kisha itakuja istidrak, walakinakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi mlijitia wenyewe katika fitna, katika ukafiri. Watarabbastum, na mkawa mnakaa mnasubiri, ngoja tu, kuna siku watapigwa na makafiri, we ngoja tu. Yaani wanaishi wao wanategemea iko siku Waislamu watapigwa kipigo na makafiri. Allah anatoa siri zao. Cha kwanza walijitia wao wenyewe ndani ya nini? Ya ukafiri. Cha pili, watarabastum, mkawa mnakaa mnasubiri mabaya atakayowapata waaminifu. Cha tatu, wartabetum, mambo yote ya Kiislamu kama mnayashakia. Ela, akiwa unaona kweli pepo kweli ipo kweli, kwanza itakuwa wapi? Yana vitu tu politiki za mashehe hizi, wanapanga panga tu maneno tu, sio pana pepo na nani alienda akarudi akatuelezea naye, hakuna bwana. Hilo ni la tatu. La nne, wa gharratkumul amaniyu, Na nafsi zenu zikadanganywa na matamanivu. Matamanivu yakupelekeni hovyo. Kwa hivyo hii ni dalili ya waaminifu wana wajibu wa nani? Wanafiki. Bali watawaambia basi mweye rudieni nyuma mkachukue nuru, labda mwe mmeisahau. Sisi tunasali msikiti mmoja, aje mimi nipate wewe usipate. Na huyo wakati wanafiki wako wanaona kwa msaada wa nuru ya waaminifu. Sasa waaminifu wataambia basi bwana, inaonekana mwe mmesahau nuru yenu, rudieni nyuma mkachukue nuru yenu. Watapogeuka kurudi nyuma, Allah tabaraka wa taala akapiga ukuta baina yao. Hata kale kanuru kadogo walikuwa wanapata kutoka kwa waaminifu hawatokapata tena, wataanza wote kupuchukika na kudumbukia ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu, pana faida ambayo tutakayomalizia hapa, faida muhimu sana, na ni shubuha katika shubuhati watu wengi wanaweka. Suala linakuja, kwa nini kama mashia ni makafiri wanaenda kuhiji Saudi Arabia? Salamu alaikum. Ulizo muhimu sana. Kwa nini? Tunajua mashia ni wanani? Makafiri, lakini wanaenda kuhiji Maka na serikali ya Saudia inawakubalia, na wakifika kule wanafanya ukafiri wazi, ya labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein Maka. Wengine wanasema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wenyewe wanasema labbaika ya Hussein. Kwa nini Saudia inawaruhusu? Ndio ulizo lilitokea. Wana au mashia wanawadanganya. Mashia ni Waislamu, na ushahidi kwamba ni Waislamu wanaenda kuhiji. Ataenda kuhiji mtu kafiri? Inawezekana? Kafiri ana ruhusa kuhiji. Na iko fasi ndugu zangu, Allah tunaomba huu mwaka tupeleke sote hija, Allahumma amin. Mimi ndo nitakuwa mbele lakini sasa kuna fasi ndugu zangu, ni mpaka, yani wakifika makafiri wanaonesha njia yenu, mwendeni huku, waaminifu mwendeni huku. Basi makafiri wanatafuna meno sana. Kumbe kuna nafasi duniani hawana ruhusa ya kukanyaga. Na wewe ni ushahidi kwamba kwenye tutaingia sisi hawatoingia. Ni ushahidi tosha kama kwenye tutaingia sisi makafiri hawatoingia. Tunaingia aljanna, hawaingii wao. Wakijivunia tukiingia peponi ni Mtume Musa, na si Mtume Musa tunamwamini. Wakijivunia kuingia peponi ni Mtume Isa, na si Mtume Isa tunamwamini. Lakini itapobidi kumwamini Muhammad tunakwenda si wenyewe sha. Hakuna hata mkizwa mmoja anatufuata, au mpenda koti, au sijui mashahidi, au sijui ni nini. Hakuna. Hakuna. Tunajibu sasa ili ulizwa ndugu zangu. Si ndio jamani? Jibu lake ndugu zangu ni hili tumelipata kwa hikma ya Mtume kwa wanafiki. Makafiri katika Uislamu wako aina mbili. Kuna makafiri wa nje ya dini, ndio hao wakizwa wanane wanani, hao wote ni makafiri wa nje ya dini, hawa hawaruhusiwi juu kila mtu anajua kwamba wale ni wanani, makafiri. Na kuna kundi la pili, makafiri wa ndani, ndo wanafiki na hao mashia na kadhalika. Hawa ndugu zangu, kwa kuwa wamejificha ndani ya Uislamu, watu wa nje wanajua kwamba hawa ni wanani, ni Waislamu. Ndiye maana Mtume akawaacha wanafiki, hakuwaua, wakenda hija, wakenda fasi zote. Na ndiye maana serikali ya Arabuni, Arabi Saudite, Allah ituhifadhie mji wetu mtukufu Almamlakatul Arabiyya Saudia hafidhaha Allah, ni mji ambao mtukufu ukawaachia makafiri wa ndani kwa kumuigia nani? Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mashia wanaenda kuhiji kwa kuwa ni makafiri wa ndani ya dini, kama vile wanafiki ni makafiri wa ndani ya dini. Tukiwaua itaonekana kwamba Waislamu tunaanza kuuana kati yetu sisi wenyewe. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.